Je, malengo ya swala ni hivi kusimama na kurukuu na kusujudu, khalas mambo yamekwisha? Halil ghaya min as-salati hiya al-haraka faqat? Aljawabu la. Jawabu inakataa kwamba swala, malengo ya swala sio kuinama na kuinuka na kumaliza, hapana. As-salatu lughatun ad-du'a. Kwanza ieleweke, neno swala kilugha ni dua, ni dua. Mtu akikwambia unifanyie swala anamaanisha umfanyie dua kilugha, lakini anaithibitisha hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake wasallu alaihi, na uwaswalie hao, inna swalataka ai inna duaaka, hakika ya dua yako wewe, sakanun lahum, ni utulivu kwa hao. Hapo Allah anathibitisha kwamba swala kilugha ni dua. Anamwambia mtume wasalli alaihi, na uwafanyie dua, yani inna swalataka inna duaaka, hakika ya dua yako wewe mtume, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Lakini watukufu wa Islamu, swala kisheria ni aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbirin mukhtatamatun bitaslim, ni vitendo maalum na kauli maalum ambazo zinaanza kwa takbiratul ihram na zinamalizia kwa salamu. Hiyo ndio sala, na ule utiifu kutekeleza yale ambayo uliamrishwa na Allah, kusimamisha kauli na vitendo ambavyo vinaanza kwa takbiratul ihram na vinamaliza kwa taslima ambayo ni salamu, na kufata utiifu ambao ulioelekezwa. Hapo ndio kisheria inaitwa sala. Kilugha sala ni dua, kisheria sala ni matendo na kauli ambazo zinafatana na yale ambayo uliamrishwa na Allah. Walakin aswalatu, lakini swala katika faida zingine ambazo zinapatikana kwenye swala au malengo ahdafi ambazo zinazopatikana kwenye sala, hiya jami'an likulliya min kulliyati al-akhlaq, ni mkusanyiko wa tabia zote ambazo zilizokuwa nzuri, ndio lengo la sala. Sala ni katika ahdafi, ni katika malengo ambayo yaliyokusudiwa au yaliyokusanya tabia zote njema ambazo mwanadamu anaposwali awe nazo. Idha taamalna fi salati, watukufu wa Islamu, tutakapoitazama sala, najidu anna al-ahdafi salati, tutakutana malengo hasa ya swala. Kaifa naslihu almujtamaa fi al-akhlaqi alhasana, ni vipi sala inaweza ikabadili mujtamaa, jamii yetu katika malezi na tabia zilizokuwa njema. Hayo ndio malengo ya sala. Allah tabaraka wa taala anasema utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utlu, wasomee katika yale ambayo ulioletewa yamo katika kitabu wahi, wa aqimi swalata. Allah anamwambia mtume wake na usimamishe swala kisheria, asimamishe sala. Limadha? Inna swalata, kwa hakika ya sala atakapoisali vizuri yule msaliji, tanha anil fahshai wal munkar. Kawaida ya sala, atakapoisali vizuri yule ambaye anaisimama kuisali, Allah anatuambia tanha anil fahshai wal munkar. Kazi ya sala huwa inamkataza yule ambaye anaisali na machafu na maovu. Ukimwona mtu anaswali sala tano kwa siku na qiyamu laili usiku anaamka anasali, akawa anafanya tabia za hovyo hovyo, ile sala haijafika nafasi yake. Allah anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ikisaliwa ipasavyo vizuri kabisa, wewe ambaye unaisali utaona athari ya sala. Ukiona sala yako inaanza kukukataza na yale mambo maovu na machafu, basi elewa sala imefika na sehemu husika. Lakini ukiona unaswali bado wewe una tabia za uongo uongo, una tabia za ajabu ajabu, wewe ndio kiburi, wewe ndio hivi, muongo mara kadha, basi elewa kwamba sala yako haijafika nafasi yake. Sala kawaida ikifika nafasi yake, wallahi tanha anil fahshai wal munkar, itakukataza na maovu na machafu. Abdullah ibn Mas'ud as-sahabiyul jalil, sahaba mwema wa Mtume, anasema man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, yule ambaye sala zake zitashindwa kumziwia na machafu na maovu ambayo anayafanya. Yule ambaye anaiswali Lakini sala zake zikashindwa kumziwia na zile tabia ambazo iko nazo mbaya mbaya, ambazo kuna tabia ambazo watukufu wa Islamu haziwezi zikafichikana. Hakuna mtu ambaye anaweza akajisifia kwenye jamii kwamba ana tabia nzuri wakati ilhali sisi tunaona tabia yake sio nzuri. Hayo ni madai. Lakini aliyokuwa na tabia nzuri, hata jamii yenyewe itamzungumza mtu fulani ana tabia kadha na tabia kadha ambazo ni tabia nzuri. Sasa yule ambaye sala zake hazitomuwezesha kumziwia na maovu yake, Ibn Mas'ud anatuambia fala swalata lahu, huyo hana swala, kwa sababu zile ahdafi za sala, yale malengo makusudio ya sala hakuyapata. Waislamu tujitahidi ibada ambazo tunazifanya ziwe ni zenye kutukataza na yale ambayo tunayafanya ambayo hayapendezi katika dini yetu. Kadhalika asuyamu, ibada ya saumu, mal ahdafi min asuyami, nini malengo ya saumu ambayo tuliifunga hapa wiki au siku 3, 4, 5 zilizopita. Bimithli alqarib dhafarna biramadhani, ni juzi juzi tu hapa tulikuwepo tumeipokea Ramadhani, wastakbalnaha, na tukajiandaa vizuri ndani ya Ramadhani. Wasabara anfusana ma'ahu, na kweli nyoyo zetu zikastahimili na Ramadhani, tukaziacha zile tabia za ovyo ovyo ambazo tunatambulika nazo. Tulipoingia ndani ya Ramadhani tukaonekana sisi ni watu wazuri. Ahdafi ya siyamu ikaonekana ndani ya maisha yetu ndani ya Ramadhani. Kama mtu alikuwa na tabia ya uongo, uongo umepotea. Kama mtu alikuwa na tabia ya matusi, matusi alipotea. Kama mtu alikuwa na tabia ya uzinifu, uzinifu ulipotea. Au kama mtu alikuwa na tabia ya ulevi, ulevi umepotea. Wengine ambao walikuwa na tabia za jeuri, kiburi, lakini ndani ya Ramadhani ahdafi, malengo ya ibada yaliwabadilisha. Ulikuwa unaonana na ndugu yako anaonesha nyuso ya tabasamu, kitu ambacho kilikuwa nje ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani wallahi, hata adui yako mkikutanana naye anakusalimia. Unashangaa huyu mtu takribani miezi misita misaba hanionyeshi ule uso wa bashasha, ule uso wa Muislamu kumuonesha Muislamu mwenzake. Lakini ndani ya Ramadhani ile ahdafi ya sala ya siyamu ilipatikana, ulikuwa unaonana na ndugu yako anakuonesha uso wa tabasamu. Bimaana lengo la siyamu ilionekana ndani ya Ramadhani. Sasa wasabara anfusana ma'ahu, nafsi zetu zikasubiri na zikajilea katika ahdafi, katika malezi ya siyamu ndani ya Ramadhani. Watukufu wa Islamu, asuyamu junna, Mtume anatuambia swaumu ni kinga. Fa idha kana ahadukum saim au wa fi riwayati wa idha kana saumu yawman ahadikum, akiwa mmoja wenu amebahatikiwa kufunga. Mtume anatuambia suyamu, swaumu ni kinga. Sasa akiwepo mmoja wenu yuko katika swaumu, Mtume anatuambia fala yarfu, asiongee maneno machafu. Tunaonesha kwamba malengo ya swaumu na pia ni katika kumlea mtu katika tabia zisizokuwa njema. Mtume anatuambia mmoja wenu atakapokuwa katika swaumu amejizuia, fala yarfuth, asitamki maneno mabaya, wala yafsuk, wala asileti vitendo ambavyo havifai. Wa in shabaha ahaduhum au qatalahum au shatamahu, ikiwepo basi umejizuia, lakini pakawa mtu anakuprovoke, anakutafutia sababu. Maana kuna watu ambao wameumbwa watafikiria Allah amewaandikia makadara katika hii ardhi ni kugombanisha watu au ni kugombana na wenzi wao. Ukampata mtu anataka kukuletea vitu ambavyo umejiepusha navyo, ima kwa matusi au anataka kukusababisha wewe ufanye jambo ambalo haukulipangilia kulifanya. Mtume anatuambia nini? Umrejeshee matusi? Je, ugombane naye? Faliyakul inni swaimin, mwambie hakika mimi niko katika somo, hakika mimi nimefunga. Hadha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, huu ndio mtume wa Allah. Ma qabalahu bil adha wal adha, mtume alikuwa hakabiliani uovu kwa uovu. Hapa ndio tunapata funzo, wale ambao wanasema sisi tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siri au sifa ya mtume alikuwa akabiliani kwa jeuri na jeuri, hapana, uovu kwa uovu, hapana. Ma qabalahu rasulu sallallahu alayhi wasallama bil adha bil afwa, yeye alikuwa anakabiliana na uovu kwa msamaha. Huyo ndio rasulul umma wa sayyidu thaqalain. Sasa mtume anatuambia Atakayekuwepo amefunga yuko katika ibada ya swaumu, akaona mtu anamtafutia sababu mbaya, basi faliyakul inni swaimun, yeye aseme hakika mimi nimefunga, inni swaimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ma'ashara al-ikhwa, wa min jumlati al-akhlaqi al-hasana, na miongoni mwa tabia ambazo zinakusanya tabia zote ambazo ni njema kwa mwanadamu au kwa Muislamu, ambazo akiwepo anaswali au akinafanya ibada zikidhihirika, basi atakuwepo amefikia malengo ya ibada yake. Kafu lisani anil ithmi wal adha, ni kuuziwia ulimi wake usiende hovyo katika kuwaudhi watu na kuwakera watu. Miongoni mwa akhlaqi alhasana, tabia njema kwa mtu ni kuuziwia ulimi wake usiendi akaupa kamba ndefu, fika ambapo utakapofika ukaanza kuwajeruhi watu na kuwaumiza watu na kuwagusa watu katika hisia zao. Lianna dhalika yaqtau alulfata baina almuslimin wa yahdimu alukhwata fi dini, kwa sababu kuuachia ulimi wako unatembea unazungumza yale ambayo unayotaka, unavunja ule mshikamano uliokuwepo baina ya Waislamu na unaondoa mapenzi baina ya watu. Kuna watu ambao wanapendana kwa sababu ya ulimi wako umeongea, umevunja mapenzi baina ya watu au baina ya mtu na mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu almuslim, Muislamu wa hakika ni yule ambaye man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye atawasalimisha Waislamu wenzake kwa mkono wake na ulimi wake. Huyo ndio Muislamu ambaye Mtume anatuambia huyo ndio Muislamu aliyokuwa bora. Wasalimishe wenzako shekhe, na mdomo wako na ulimi wako na mkono wako. Ila linabii sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume aliambiwa na maswahaba, inna fulanan taqumu laila wa tasumu nahari wa tatasaddaqu wa taf'al wa taf'al, hakika fulani huyu usiku anasimama na sali sala za usiku sana, watasumu nahari, mchana kabisa swaumu za sunna ndio male, yani ndio kaida yake, ndio maisha yake. Watatasaddaq, anatoa sadaka sana, watafal watafal, na anafanya mambo ya kheri sana. Mtume anawapa masikio maswahaba, anawasikia kisi wanadondoa sifa za mtu, lakini wanamwambia Mtume, lakini mtu huyo tuudhi jiranahu bilisani, lakini wallahi jirani yake hasalimiki kwa ulimi wake. Ulimi wake akiufungua unawakosesha amani majirani zake. Mtume pale pale akawatazama maswahaba akawaambia, hiya min ahli nari, mtu huyo ni miongoni mwa watu wa motoni. Pamoja na ibada anazozifanya, pamoja na huko usiku anajichosha usiku anasali, madhali ulimi wake hauwasalimishi watu, ulimi yake anauacha unawazungumza watu vibaya. Mtume anamwambia hiya min ahli nari, huyo ni miongoni mwa watu wa motoni. Wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atukinge na sifa kama hizo. Fatuba liman malaka lisana, basi hongera kwa yule ambaye atakayeuziwia ulimi wake. Tuba liman shaghalahu aibuhu wa ayubi nas, wallahi hongera kwa yule ambaye ataziona aibu zake ni nyingi zimziwie kuanza kuzitafuta aibu za watu wengine. Wa amsaka alfadl min qawlihi, na akapima maneno ambayo anayozungumza akaona haya hayana nafaa, hayana na muda wala hayana nafasi katika jamii, akaacha kuyazungumza. Watukufu wa Islam, wa kam min tuliqat min zawjatihi bisababi lisani, ni ndoa ngapi ambazo tulizishuhudia zimevunjika kwa sababu ya ulimi wa mtu fulani? Ndoa za aina ngapi ambazo zimevunjika kwa sababu mtu fulani ameongea? Wa kam min fashalat min tijarat bisababi lisani, ni biashara ngapi za watu ambao walikaa fasi moja wakakubaliana tuanzishe biashara yetu, Lakini ghafla biashara ikavunjika kwa sababu ya watu fulani wamezungumza. Wa kam min uzhiqat min arwahi, ni roho ngapi ambazo zilipoteza uhai? Ni watu kiasi gani ambao waliokufa kwa sababu ya watu fulani wameongea leo mpaka roho fulani zimeondoka katika hii dunia. Waqata'na arhamana, mpaka kuna udugu ulivunjika kwa sababu ya ndimi za watu fulani wameongea. Ni udugu au karibu wa watu fulani umevunjika kwa sababu watu fulani wamezungumza. Watukufu wa Islamu, tujitahidi kuwa tunaziwia ndimi zetu pale ambapo tunapotaka kuongea, tujue hichi ambacho tunachokizungumza kina madhara gani katika jamii na katika watu. Tutamalizia kwa kisa cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Siku moja Isa haithu qala, alikuwepo anawaambia wale wanafunzi zake alhawariyuna, maswahaba zake, akawaambia araaitum lau ataitum ala rajulin naima, mnaonaje nyie maswahaba zangu, nyie wanafunzi zangu, mko katika safari yenu, mmetembea mkamkuta mtu yupo sehemu amelala, amejipumzisha. Kad kashafa rihu an ba'din aurata, lakini kutokana gisi usingizi tunavyofahamu ni nusu ya kifo, mtu yule katika kulala sana kukawepo kuna upepo mkali, upepo ukawa unaondosha baadhi ya nguo zake, na yeye amesinzia hana fahamu. Nabii Isa anawaambia, mnaonaje katika safari yenu mmepita sehemu mkamkuta mtu amejipumzisha sehemu, alafu upepo ukawa unapeperusha nguo zake. Akuntum tastiruna alaihi? Nabii Isa anawaambia, je, mnaweza mkamsitiri? Subhana. Nabii Isa ambaye ni Yesu, wallahi yeye alikuwepo anatoa darsa ya maneno na vitendo. Tunaona darsa ambazo leo sisi tunaona ulimwenguni, mtu anadarasisha, amekaa sehemu anatoa darsa za maneno. Isa alikuwa anatoa darsa za maneno na vitendo, na ndivyo hivyo walivyokuwa mitume wote na maswahaba. Maswahaba walikuwa wakiisoma Qur'ani, aya hawaifati sura nyingine mpaka hii ambayo wanaisoma waielewe vizuri na waitie kwenye vitendo, ndio wanaingia next aya au next sura, sura nyingine. Nabii Isa alikuwa hadarasishi tu, wanadarasisha hivi. Akidarasisha yale ambayo anayadarasisha anayaweka katika vitendo. Anawaambia wanafunzi wake, antum takshifun, je, mnaweza mkamsitiri mtu ambaye nguo zake zinapeperushwa, amelala, zinapeperushwa na upepo? Swali dogo sana ambaye kila mtu hapa msikitini akiulizwa atasema mbona atuulizwa swali la kitoto? Wote wakamwambia naam, bal kuntum takshifuna albaqiya, kweli sisi tutamsitiri zile nguo zake. Nabii Isa akamwambia hapana, bal kuntum takshifuna albaqiya, bali nyie si mtamsitiri tu. Lao kwenye akili zao walijua labda Nabii Isa atawaambia hapana, nyie hamtomsitiri, mtaondoka muache alipokuwepo. Akamwambia bal kuntum takshifuna albaqiya, bali nyie mtazivua na zile nguo za ndani. Kama upepo ulikuwa unapeperusha nguo za juu, nyie mtaingia zile za ndani, mzivue, vyombo vibakie hewani. Qalu subhanallah, wakashtuka sahaba au wanafunzi wa Nabii Isa. Nabii Isa alikuwa na shortcut. Kwa ukweli anakuchana live. Ukiwa maskini anakuambilisha ukweli, ukiwa tajiri sasa ndo hapo umeumia, anakupiga nyundo za sawa sawa. Alikuwa hana santima za watu Nabii Isa. Ndio maana matajiri walimtafuta Yesu amuue. Alikuwa anachenga. Kuna watu ambao Allah amewajalia wakawa na kundi nyuma, lakini kundi ambalo wanalo nyuma wanalolipeleka linafanya maasi, lakini mtu anashindwa kuambia kwa sababu anaogopa asivunji mahusiano aliyokuwa nayo. Nabii Isa alikuwa na wanafunzi wake, anapona pana dosari anapiga nyundo, abaki na wawili, lakini wao ni wawili wa kweli, kuliko kuwa na kundi la watu wengi ambalo linafanya maasi wakae kimya. Hapana, anawaambia sio kweli, Nyie wanafunzi wangu mweye hamtomfunika, bali mtamvua na zile nguo za ndani, mumuache uchi. Qalu subhanallah, wanafunzi wakashtuka, mwalimu wetu nabii wa Allah unatuzania uovu. Subhanallah, sisi tumvue nguo za ndani? Sisi tushakwambia tutamsitiri, wao unatuambia bal kuntum takshifuna, bali nyie mtamvua za ndani. Subhanallah, akasikia Allah unatuzania vibaya. Qala Nabii Isa akamwambia, alaisa yadhkuru indakum ar-rajulu bisui, je, hamjawahi kupita sehemu mkamkuta mtu fulani wako wanamzungumza kwa mabaya? Sote tuliopo, hakuna sehemu ambayo unaenda unakutana mtu fulani wako wanamzungumza kwa mabaya. Huenda hata mabaya wanamzungumza, huenda hiyo sifa hana wala haijawahi kudhihirikia kwenye macho yako. Anawaambia, je, haijawahi kufika sehemu nyewe mnapita mnamkuta mtu anazungumzwa vibaya? Hilo ni jambo ambalo kawaida kila mtu aweza kupita. Pita sehemu ukakaa ukamsikia mtu fulani yuko kadha wa kadha wa kadha, fatadhkurunahu biaswa, nyie mkaongezea yale ambayo alikuwa anazungumza mkazidisha. Fulani amezidisha kabisa. Hiyo ni tabia miongoni mwa tabia zake. Fa antum takshifuna baqiyatu tauba an aurati, basi huko maneno ambayo mlioyaongeza mlipomkuta mwenzenu anazungumzwa kwa sifa ambazo hana, na nyie mkaongeza chumvi, basi huko ndo mlimvua zile nguo za ndani mkamwacha uchi. Subhana. Hii tabia imekithiri katika jamii ya Waislamu. Hatustiriani. Unamkuta mwenzako anavuliwa utu wake, anavunjiwa heshima yake, kuliko hata kumtetea. Basi ungeshindwa kumtetea, ungelikaa kimya, ikaonekana umekaa kimya, hauko nao, lakini wewe unaongezea chumvi. Huko ndio kumvua nguo Muislamu mwenzako, nguo za ndani. Bora upepo ulikuwa unapeperusha za juu, wewe umemvua nguo za ndani, umemwacha uchi. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da dhanni ithm. Enyi mlioamini, tujiepushe na kudhaniana vibaya. Hakika baadhi ya dhana ni madhambi, kwa sababu asbabu ya haya yote ambayo tuliyazungumza, sababu yake ni sui dhani, ni dhana mbaya. Dhana. Lau ungemdhania mtu vibaya, ukamtafuta ukaongea naye, hayo maneno maneno ambayo alikujia mpaka kuongea, huenda usingeongea. Na wale ambao wanapodhaniwa, wanapofatwa, wajitahidi kuwa wepesi wa kusikiliza yale ambao wanaambiwa. Pale ambapo umekosea au ukaambiwa kwamba fasi fulani umekosea, kuwa mwepesi kusikiliza nasaha na kutii, kwa sababu unapokuwa mgumu unawatengenezea watu njia na mlango wa kuanza kukudhania dhania mambo ambayo sio ya kheri na kukusema vibaya. Jitahidi pindi nasaha inapokufikia, pokea nasaha na uifanyie kazi. Ala wasallu ala alhadhi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir. Laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وأنصار رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.